Online TV.
Ambayo nilimwona kabla. No, kabla yako yuko huyu alikuwa tangu mwanzo, karibu.
Asante.
Alikuwepo tangu mwanzo.
Asante moderator, nashukuru kwa nafasi, lakini pia nashukuru sana waliowezesha wote kuweza kuleta mapendekezo ya sheria hizi hapa. Nashukuru pia kina mama ambao wameongoza panel ya majadiliano ya sheria hizi kabla tujaenda lunch. Ninafurahi kwamba hizi sheria zimekuwepo, lakini swala ambalo pia waliulizana hapa hawakupata majibu ni kwamba baada ya kuletwa hapa kama mapendekezo, what next? Kwa sababu kweli kuna sheria na sheria tulizonazo, sheria ya uchaguzi tulionayo, lakini pia sheria ya vyama vya siasa zina mambo mengine mazuri, lakini hayatekelezwi. Kwa mfano, sheria ya uchaguzi ina swala la rushwa, liko very clear. Sheria kwenye uchaguzi Tanzania ni mbaya kuliko maelezo. Kuna rushwa iliyopitiliza, na nataka wajumbe wajue rushwa inaleta matatizo makubwa sana kwenye maendeleo ya nchi. Sababu kwanza, rushwa kwenye uchaguzi inatupatia viongozi ambayo sio wawajibikaji. Rushwa kwenye uchaguzi, viongozi ambao wanakwenda kujirudishia mali yao waliotoa kwenye uchaguzi. Rushwa kwenye uchaguzi inatunyima viongozi wenye uwezo kupata nafasi. Lakini pia rushwa kwenye uchaguzi ina expel, inawatoa watu ambao wanashindwa kutoa ile fedha.
Mapendekezo. Mapendekezo.
Mapendekezo ni kwamba swala la pili hapo, kama kuna uwezekano, kwa sababu tunataka mambo haya tuende nayo kwa haraka, basi sheria ambazo zipo kwenye vifungo viko kwenye sheria havifanyiwi kazi, tutafute modality kuhakikisha kwamba vinatekelezwa. Hicho cha kwanza. Lakini pia ukienda kwenye swala lingine, kwenye swala la sheria pia kuna swala la gharama ya fedha. Wameweka vizuri kwenye sheria, lakini nani anayefuatilia? Unaambiwa kwamba kutoa rushwa, wanasema labda kutoa mpaka majina yamebadilika, labda uwe na kikundi cha watu kadhaa na fedha inayotumika pale ijulikane. Unakuta watu wanatumia, anasema ni milioni 60, anatumia milioni 100 na hakuna anayefuatilia. Kwa hiyo vitu hivyo vifuatiliwe. Lakini kwenye sheria nyingine, sheria ya uchaguzi, sheria ya vyama vya siasa, na swali lililotolewa kwamba kuwepo na mfuko maalum kusaidia wakina mama.
Sawa.
Ni kweli kabisa, kina mama wengi wana uwezo lakini hawawezi, wana uwezo lakini hawawezi compete kwenye siasa. Lakini pia hawajajengewa uwezo.
Asante.
Mimi nashukuru sana UN Women. Wamewezesha, wamekuwa wametoa capacity building kwa wanawake wengi. Na wamesha wanawake wengi sana kuwa madiwani, kuwa wabunge, kwa sababu wanaisha zile semina za kuwajengea uwezo. Kwa hiyo sasa serikali au taifa liweke mfuko maalum. Wale wanawake wenye uwezo waweze mahali pa kuweza kupata resource kwa ajili ya kujengea, kwanza wajengewe uwezo na pia wanaweza kuingia kwenye chaguzi waweze kuhakikisha kwamba wanakuwa supported. Lakini lingine kwenye sheria hiyo ya moja la mwisho, lazima sheria iweke very clear kwenye katiba za vyama vyote kuwepo na equality, hadi kuwepo kwa nafasi za wanawake ambazo well zimekuwa well described na ziweze kuhakikisha kwamba zinafanyiwa kazi.
Asante. Asante sana.
Nashukuru.
Nafikiri asante sana. Nakushukuru kwa hayo. Nafikiri haya mengine ndiyo yaliyotoka hapa. Kwa hiyo tunashukuru kwa msisitizo. Asante, karibu.
Na mimi nichukue fursa hii kupongeza kazi nzuri walizokuja kutueleza hapa akina mama waliopita na majumuisho ya sheria mbalimbali pamoja na sheria ya vyama vya siasa. Hivi vyama vya siasa ni vya kitaifa. Sheria iliyoundwa vyama vya siasa Tanzania ni vyama vya kitaifa, yaani upande wa Tanganyika na upande wa Zanzibar. Zanzibar haikuruhusiwa kuunda vyama vyake, ikaambiwa chama kikaanza Ukerewe kitamalizikia Msuka. Ndio maana pakatengenezwa sheria au muundo wa vyama vya kisiasa. Lakini hapa tulipo katika mkutano huu tumekuja kama vyama vya kisiasa vyenye pande zote mbili, lakini sheria zilizojadiliwa zote ni za upande mmoja. Kwa hivyo iko haja ya haraka ya kupeleka mapendekezo kama kwenye kikosi kazi na kuwasilisha katika marekebisho yote yatakayofanywa, na sheria ya ZEC ya Zanzibar ipitiwe upya. Dunia nzima hakuna uchaguzi wa siku mbili, uchaguzi siku moja wa majeshi peke yao basi, na uchaguzi mwingine.
ili tuende sambamba. Vinginevyo Tanzania hii anayoitizama mama haitofika kule kunakotakiwa, ikiwa upande mmoja unataka kutengenezwa, upande mmoja watu wanaachiwa wazidi kuharibu.
Asante.
Lazima haya mambo yaende kwa pamoja. Na la pili, kina mama kweli wako wengi sana, wana uwezo wa kugombea na wamefanya kazi nzuri sana, lakini uchaguzi wa majeshi Zanzibar kule wanawake wamegombea zaidi ya 15 20 wamekwenda kwenye majimbo. ACT tulikuwa na wanawake 9 wamekwenda kwenye majimbo, wamepigwa kwa mitutu ya bunduki, atakwenda tena 20 25.
Pendekezo.
Lazima turekebishe mapendekezo, tupate tume huru katika nchi hii, vyombo vya dola virudi zake makambini, tufanye uchaguzi wenye huru, wenye heshima na adabu katika nchi. Asante.
Asante sana. Asante. Nataka nitoe nafasi kwa ulinyosha, lakini kuna wengine walinyosha huku nyuma. Nitatoa nafasi kwa dada pale katikati. Nitarudi kwako.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa, mimi naitwa Nadhira Alihadi, natokea CUF.
Naomba kabla hujaendelea niseme kwa muda tuliokuwa nao na mikono iliyokuwepo, tukijitahidi kwamba kila mtu akatumia dakika 2 tutafika mbali sana. Kwa wanaokuja, naomba tufanye hivyo ili tupate nafasi, tupate maoni mengi zaidi, alafu tujikite zaidi kwenye mapendekezo na majumuisho.
Inshallah.
Asante.
Asante. Mimi mapendekezo yangu ni madogo tu, sina mengi. Niko katika hii viti maalum. Viti maalum ningependekeza kwamba kile chama ambacho kinatawala kichukue nusu tu ya hivi viti maalum, baadaye hii nusu wapewe vyama vingine. Na kwa sababu tunaona kama kule Zanzibar watu wameshiriki, lakini kwenye baraza la wawakilishi kuna chama kimoja tu ambapo hakuna mwakilishi kutoka vyama vingine vya upinzani kama wanawake. Kwa hiyo sheria hii kidogo tunaomba iangaliwe upya. Lakini vile vile kuwe na uwiano wa kuwe na muda, ukomo wa muda katika viti maalum. Kuwe angalau isizidi vipindi vya miaka vya mara mbili. Kwa sababu tunaona na tunashuhudia kwamba watu wanaanza viti maalum tangu kwenye vijana, na ushahidi tunao, wanaingia kwenye vijana, wakitoka vijana wanakwenda kwenye viti maalum sasa kwa ajili ya wanawake. Kwa hiyo na hapa vile vile parekebishwe. Asante kwa kunipa nafasi.
Asante sana kwa kuzingatia muda. Nitakuja hapa alafu nitakwenda pale nyuma, kuna mikono mitatu. Asante, karibu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.